Karibu tena katika kipindi chako pendwa cha Chai na Maisha ambacho kinakukuta hapa kila siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi pamoja na leo siku ya Ijumaa, ambao wengine tayari kwao ni free day, ni Friday, lakini pia ni weekend imeshaanza kwa siku hii ya leo. Kipindi hewani ni Chai na Maisha, lakini tuko hapa katika kuzungumza utafanya nini mpenzi wako hasipotokea siku ya harusi yenu. Utafanya nini sasa? Wewe mtazamaji unaitutazama, tuambie kwenye komenti yako hapo utafanya nini? Aidha harusi itaishia hapo ama utaendelea ama utafanya nini? Wengine watafanya kila ambacho wewe unaona. Kwa hiyo tuma ujumbe wako hapo utuambie utafanya nini hiyo siku ambapo umepanga umeenda kila kitu, umefanya kila kitu, mara pap mtu hayupo. Awe ni mwanamke hayupo au ni mwanaume hayupo. Tuambie kwenye comment hapo. Mambo vipi bwana Tobe?
Ah, shwari shwari, nane nane leo.
Ya, leo ni sikukuu ya nane nane, siku ya wakulima.
Mm. Siku yetu. Mi ni mkulima ndo maana, kwa hiyo usishangae.
Unalima. Okay. Una kahawa.
Kahawa kahawa nini.
Nimekumbuka. Kuna kipindi ulikuja na koti fulani hivi.
Mm.
Nikasikia mzee wa kahawa. Kumbe ni kweli.
Mi ni kweli kwenye kahawa ni nimelima sana.
Vipi sasa mazao leo umepeleka nane nane ama ulishaenda kuanzia tarehe 1?
Mm. Sijapeleka kiukweli kutokana tu na ratiba za kazini.
Okay. Mambo yamekubana.
Ratiba zimekuwa ni ngumu.
Okay.
Mm.
Sasa vipi mazao, watu wanatamani kujua zao la kahawa sasa hivi liko chini.
Mm. Zao la kahawa sio kwamba liko chini, ni kutokana tu na teknolojia sasa hivi watu wengi wanajenga, wakijenga zile kahawa ambazo zilikuwa katika hilo eneo lazima ziweze zikatolewa.
Okay.
Ndio maana sasa hivi unakuta kahawa iko katika hali ambayo ni ya juu.
Okay. Okay.
Yaani unakuta kilo 8,000, 7,000 kwa kilo moja ya kahawa ya kwa sababu ya kuwepo kwa kahawa ambazo ni chache.
Okay. Kwa kilo moja.
Kwa hiyo wakifanya bei ikizidi kuwa juu vile, bei inavyokuwa juu na bei ya na kahawa pia watu wanahamasika kuweza
Okay. Wanahamasika kutumia, okay. Sawa. Kutumia.
yaani wanahamasika kulima. Ndio maana bei inakuwa juu.
Okay. Ndo maana
Ikiwa chini watu wanakuwa hawalimi.
ukaingia kwenye kilimo.
Nipo kwenye kilimo. Karibu sana kwenye ulimwengu wa kilimo. Kwa sababu kilimo ni uti wa nini, ni mgongo wa nini?
Mimi sijui. Maana mimi sio mkulima.
Kilimo ni uti wa mgongo wa taifa.
Ni mtu wa mgongo.
Kwa sababu huwezi ishi bila kula ndugu yangu. Lazima utahitaji ndizi, hichi, mpunga, kwa sababu kile ni kilimo ndugu yangu.
Mitano tena.
Au unategemea maji tu kila siku.
Hapana. Chai.
Chai na maisha.
Chai na maisha ya.
Hamna shida.
Sawa, tunazungumza ni kwa utafanya nini mpenzi wako asipotokea ukumbini siku ya harusi yenu.
Mm.
Wewe bwana Tobi pale umekaa umeshajiandaa.
Mm.
Lakini kwa upande wa kwangu mimi nikianza kuzungumzia mada hii ya siku hii ya leo, tukizungumzia masuala ya ukumbini, tayari tunakuwa tumeshamalizana na wazazi kwa pande zote mbili.
Mm. Ndio. Mhm. Mm.
Pale ambapo mmeshawakutanisha wazazi, mmezungumza, wazazi wakakubali, nenda kwa kijana huyu, nenda kwa binti huyu. Tayari wazazi wamesha kukabidhi, wameshalimaliza hilo. Mkaingia kwenye uchumba, maana kufikia ukumbini ni tayari imepita prosesi zote hizo.
Ndio.
Mlianza, maana mahusiano yana njia nyingi.
Mm.
Mnaanzia urafiki, pengine mlisoma pamoja ama mlikutana kazini ama mtaani au wapi, lakini mnaanza urafiki.
Mm. Ndio.
Urafiki mnaelewana, mnazoeana, mnaingia kwenye uchumba, uchumba mnafika kwenye mke na mume, ambapo tayari hapo kwenye urafiki mnaweza wazazi wasifahamiane.
Mm. Mm.
Lakini kwenye uchumba siwezi kuwa mchumba wako kama siwajui ndugu zako, sijui familia yako na wewe hujui familia ya kwangu.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hapo tayari unakuwa kwenye uchumba, tayari wazazi wanafahamiana. Tukifika sasa kwenye uchumba, tumeishi kwenye uchumba, tunaingia kwenye ndoa. Kwenye ndoa tutaenda kama ni kanisani, msikitini. Kuna wengine wanafanya ndoa za serikalini, zinafungwa serikalini.
Mm.
Lakini pale unakuwa tayari mlishaandikishiana.
Ndio.
Wanakuambia ulisha saini kwamba mimi Esther Mamkwe nimekubali kuwa na Tobias Kisima.
Mm. Mm.
Mimi Tobias Kisima nimekubali kuwa na Esther Mamkwe. Ni mfano lakini.
Ndio. Mm. Ni mfano ya.
Yeah, ni mfano. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari tulishaandika.
Mm. Mm.
Kwa tukifika ukumbini, kwa upande wa kwangu, jamaa hujatokea Tobias Kisima, sherehe itaenda kama ilivyoandaliwa.
Mm. Mm. Sasa itaendaje na angali mmoja hayupo?
Sasa kwani inazuia nini?
Mm?
Tayari nilisha saini. Yaani mbaya zaidi usingetokea kanisani.
Ndio mje. Mm.
Hapo ndoa tusingeiendeleza.
Kwa hiyo pale kuna muda nasikia bibi harusi sijui fanyaje, nenda kwa wakwe kawakabidhi kitu fulani.
Nitamchukua hata shemeji asimame pale kwa niaba. Haiwezi kosekana mtu wa kusimama pale.
Mm.
Yaani hiyo ndoa ama hiyo sherehe itaenda kama ilivyoratibiwa.
Mm.
Unajua kuna wanakamati, sitowaangusha.
Mm. Mm.
Usipotokea sitowaangusha.
Ndio.
Tutakula kama ni kula, tutasherehekea vizuri sana. Pengine yani ataweza katokea pale pale, atakayesimama pale kama bwana harusi.
Mm.
Kwa hiyo mambo yanaenda fresh.
Siwezi airisha, siwezi airisha kabisa. Hujatokea ukumbini? Siwezi airisha. Ingekuwa ni kanisani ama msikitini ama tumekubaliana serikalini, haujatokea pale. Hapo ningekuwa na doubt, nisingeweza kufanya chochote, maana huwezi kusaini mwenyewe, hamna ndoa ya mtu mmoja. Ipo ndoa ya watu wawili.
Yeah.
Popote pale inajulikana ipo ndoa ya watu wawili. Lakini tumeshamaliza huko, ni ukumbini. Yaani naendelea vizuri zaidi, yani vizuri. Mikakati yote iliyowekwa tunaifanya na inaisha. Tukitoka hapo ndo tutajua nini cha kufanya. Lakini eti siwezi kuahirisha ndoa because eti hayupo. Ah, kwa nini sasa? Tuache kula huo mchele. Yaani unakula tena unakaza, unakuwa na furaha kama vile yuko hapo. Yeah.
Sawa, kwa upande wangu, mambo ambayo unatakiwa kufanya, jambo la kwanza unalotakiwa kufanya kwamba utulie, kwanza utulize akili, kwa sababu unaweza ukapaniki pale.
Okay. Okay. Yeah.
Jambo ambalo ni kubwa unaweza ukapaniki pale ukachanganyikiwa. Kwa hiyo, unachukua wewe utulie. Lakini jambo lingine unalotakiwa kufanya ni uhakikishe hali yake ipo vipi kiusalama, kiafya, labda anaumwa au ni nini.
Okay. Okay.
Umeona?
Haumwi afanye nini mara ghafla tu, yani kakwambia naenda chooni.
Au hayupo.
Chooni hayupo pale, sehemu ya tukio hayupo, wewe utafanya nini?
Kwa hapo nitamtafuta, lazima nimtafute kwanza kwa utaratibu, alafu nikimtafuta sitaweza kumpigia makelele, hey, uko wapi sijui nini.
Unaahirisha.
Nitamtafuta hapatikani.
Hapatikani kwenye simu. Yaani hujui chochote kuhusu yeye kwa wakati huo. Unafanya nini?
Kwa wakati huo nitaambia tu mabibi na mabwana, hapa ratiba naona kama imeshaweza kuwa ni utofauti.
Yeah. Mhm. Okay.
Kwa hiyo hamna kilichobakia zaidi ya kula tu.
Okay. Kwa hiyo vitu vinaendelea kama vilivyo.
Kwa hiyo ni itabidi tu vitu viendelee.
Au utaenda wewe utatoka, wao watu waendelee kusherehekea.
Itabidi vitu viendelee kama kawaida, lakini ni vyema kabisa au ni vizuri kwamba yeye pale akiweza kuondoka akiwa yupo, ratiba ziendelee vizuri ukumbini kwa sababu watu walilipia fedha zao.
Okay.
Alafu wewe hapo uweze kuchukua utaratibu ufahamu kwanza yuko wapi.
Yuko wapi?
Uweze kumfuata umuulize, jamani, mama nini shida?
Sasa saa hiyo hujui aliko, yani huelewi, yani ni kama yani kimbunga fulani kimepita, hujui yuko wapi, simu hazishikwi, pengine hata simu alikuachia kuna ile wakati mna mambo ni mengi mengi, huwezi kutembea na simu.
Hapo akiwa hayupo.
Kumbuka mwanamke gauni lake huwa halina mifuko, ila wewe suruali ina mifuko. Kakupa hadi simu yake, nishikie.
Sasa hapo kama ni hivyo ameamua, mimi nitaambia tu pale sherehe iendelee tu kama kawaida.
Yeah. Okay.
Kwa kuwa sio kanalipuka, nimesema kwamba unatakiwa na hali ya utulivu, usikasirike, yani
Lakini kamoyo kanalipuka fulani. Okay. No, ukasiriki, lakini kuna vitu ambavyo
jitahidi tu kuwa katika hali ambayo ni nzuri, japo itakuwa ni mbaya sana, lakini kama ratiba za kanisani zimeshaweza kufanyika, lile jambo la ukumbini linakuwa ni kama kumalizia tu ile siku.
yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa upande wangu niseme hivyo, labda jambo likinitokea hivyo sitakuwa na wasiwasi wa aina yoyote.
Okay.
Yeah.
Lakini hii ilishatokea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna siku nilishakuwa napitia nikakuta imetokea Marekani kwenye harusi, wamemaliza kila kitu, wamefika ukumbini.
Ndio.
Tena hiyo ilitokea kwa bibi harusi, alikuwa yani wamefika, wamekaa vizuri, masuala ya picha, unajua watu wanapiga kwanza picha nini ndio waingie ukumbini.
Ndio.
Ila wameingia ukumbini, akamwambia saa hiyo tayari ni mume, maana walishamaliza masuala ya kusaini. Akamwambia mume wangu naenda chooni. Simu kila kitu kamwachia, akatoka. Matroni akamwambia yule bibi harusi, akamwambia wewe nisubiri hapa. Hakumfuata, kwa hiyo alitoka alone. Kaenda wanamsubiri dakika ya kwanza arudi, wakaenda chooni kugonga, hayupo. Uliza walinzi pale ukumbini, unajua kuna walinzi eh? Hamna, kuuliza kila mtu, hamna. Bwana harusi aliahirisha harusi, wala hakuwa na sherehe inaendelea tena kuanzia pale.
Hapo ni jambo la kushangaza sana. Sasa na watu walilipa hela zao.
Watu waligoma kutoka. Waligoma kutoka, sio tueleza, waligoma kutoka. Lakini bwana harusi akatoa tamko na walinzi, ukumbi ufungwe, kila kitu. Vile vyakula vilitolewa vyote.
Hapana. Yeye arudishe hela. Kwa nini afanye hivyo lakini?
Sema ambacho kilifanyika, walimsikiliza alichokuwa anakitaka. Wakabeba kile chakula kwenye magari, wakapakia, wakakubaliana tuendeni sehemu fulani. Wakaenda sehemu nyingine, wakakaa garden, wakala kile chakula.
Hapo sawa.
Maana kingekuwa ni kingi, vinywaji nini, kile chakula kingeharibika, ambapo unajua pia kumwaga chakula ni dhambi.
Ukiniambia. Yeah.
Maana kuna watu wanauhitaji, alafu wewe unafanya vitu ambavyo sio sawa. Lakini alikuwa katika hali mbaya sana ambacho alishindwa kufanya chochote. Akaahirisha kabisa kila kitu, pakafungwa.
Uzuri tu kuna waungwana, unajua tu wa kamati, ndio maana wanatakiwa kwenye kamati uchague watu wenye nondo za kutosha, kwamba kimetokea vile kamati wakabeba vile vyakula wakaenda garden nyingine.
Mm. Kabisa ya.
Kwa nini? Yule mwanaume aliamini kwamba siwezi kufanya hichi kitu hapa kati niko peke yangu. Pengine kingemuumiza zaidi ama kingemuathiri zaidi afya ya akili. Kwa nini? Tulitakiwa tu wawili. Why sasa hivi nasherehekea niko peke yangu?
Lakini wewe kwa upande wako sasa tuseme ikakutokea wewe
Yeah. Mziki utapigwa vibaya mno. So hiyo nishakwambia furaha yangu ni mziki, eh?
utapigwa vibaya. Sawa, lakini mimi naona afadhali we ukumbini kuliko itokee kanisani pale mtu hajatokea kanisani.
Ya, huko ni ya, hiyo ni mbaya. Actually huwezi kufanya, wala wale wasimamizi ama wale viongozi, iwe ni shehe, iwe ni askofu, iwe padre, hawezi kufanya hicho kitu.
Hilo jambo
Kwa sababu gani?
ya kweli kabisa.
Huwezi kusaini ndoa ya mtu mmoja, haijawahi tokea.
Kweli.
Haijawahi tokea ndoa ya mtu mmoja wala haitowezekana. Ila ukumbini tayari nina cheti cha ndoa.
Ah, mi siwazi.
Hata nitakuchukua Totobi, kaa pale kwa niaba.
Alafu sasa ukirudi nyumbani wala haina haja ya kuweza kumsumbua. Kwa nini kutokea hapana?
No, unatulia kwanza, japo ni ngumu, huwezi ku cool down kwa wakati huo.
Mm. Unasubiri hata
Maana tayari kama huyo kaka sidhani kama alikuwa anaweza ku cool down tena.
mm. Mm.
Tayari ilikuwa imeshamuathiri. Cha kufanya, una cool down, mnatulia. Let's say hata lala kabisa, msizungumze kwa siku hiyo. Baadaye kesho zungumza.
Mm.
Kwani lakini kuna ile ambao hatokei kabisa. Pengine hata hiyo nyumbani umkuti wala wapi amuonani.
Sasa. Mm.
Kwao kunakuwa kuna vitu vingi, either alishawishiwa ama yani kuna ile unajua kuna ushawishi.
Mm. Mm.
Mimi wazazi wananitaka mimi niolewe na Tobias.
Ndio.
Mimi binafsi moyoni wewe Tobias haupo. Yani tunazungumza tunachekeana, lakini sina zile feelings za kuwa, yani wala wazo la kuwa mume, mimi mume wangu awe Tobias, hilo sina.
Mm. Kulazimishwa.
Kulazimisha.
Mm.
Pengine ni marafiki. Unajua kuna ushawishi pia wa marafiki, eh?
Ndio.
Rafiki, mwanangu huyo usimwache, sijui nini, huyo nini, ile ushawishi.
Mm. Nenda naye, ruka nayo.
Kwa hiyo mpaka kitu kama hicho kitokee, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikawa ndo chanzo cha yeye mwanamke ama mwanaume kufanya hivyo. Lakini sidhani kama from nowhere tu tupo sawa, hamna kitu chochote, nikaamua tu kumove on, kuondoka, no. Kuna vitu ambavyo vinakusibu. Pengine unaona kwenye hii ndoa nimelazimishwa, ndio, nimeenda kanisani, ndio nimesaini, lakini sitoweza kuishi na huyu mwanaume, sitoweza kuishi na huyu mwanamke. Kwa nini? Wewe mwenyewe unajua, maana tayari kwenye uchumba kama nilivyokuambia, mnaanza kufahamiana, unaingia urafiki, uchumba, then ndoa.
Mm.
Kwa hiyo katika hivyo vyote tayari alishaona hapa sitoweza kuishi naye. Na hata nikiishi naye itakuwa ni kila siku mizozo, kukosa amani. Unajua ndoa ni furaha, mtakuwa muwe na amani kwenye familia.
Ndio.
Hata mnapopata wale watoto mnakuwa na amani na furaha. Kwa hiyo mpaka mtu asitokee kwenye shughuli, tayari kuna vitu ambavyo vinamsibu.
Vinamsibu yeye kuweza kutokufika.
Yeah. Lakini tukiongelea kulogwa hivyo hatuvipi asilimia kubwa.
Mm. Hivyo na au vipi?
Yeah, hatuvipi asilimia kubwa.
Yeah. Mm.
Kwa kuna vitu tayari vinamsonga yule mtu, kuna vitu tayari anavyo kichwani. Kwa hiyo ngoja nifanye, nimridhishe baba ambaye ametaka niolewe. Nimridhishe mama ambaye ametaka niolewe.
Mm.
Nimeenda kanisani, nimesaini. Ukumbini sitokei.
Haupo.
Na wala sitotoke. Na kuna mtu kabisa unajua kila mtu ana plani zake. Sijui sasa hivi hapa tunazungumzia chai na maisha, lakini kichwani unaweza ukawa unawaza kitu kingine tofauti.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akawa pale kwenye harusi, kanisani, msikitini, kila kitu anafanya, lakini kichwani tayari alisha plani baada ya hapa. Kashapanga na kikosi kabisa, nitaenda, dereva atakuwa ananisubiri sehemu fulani, nitaenda sehemu fulani, na anaweza akahama kabisa mkoa, asiwe mkoa huo kabisa.
Hiyo inauma lakini.
It's pain, lakini lazima kuna jambo nyuma, haiwezi kutokea tu from nowhere.
Mm.
Kwa hiyo ndo maana unaambiwa ndoa, katika vitu ambavyo hutakiwi kukosea ni ndoa.
Mm, ni ndoa. Kweli.
Yaani ukikosea ndoa ni umekosea tuseme life yako yote. Kwa nini?
Mm.
Yule mwanamke au yule mwanaume mnakaa naye, mnaishi naye kwa undani zaidi, maana yule ndo atakuwa mtu wa kwanza kujua matatizo yako mbali na wazazi wako.
Ya kweli.
Kwa sababu tayari pale hauko tena kwenye himaya ya wazazi wako. Ukiwa nyumbani mzazi atajua leo Esther hajaamka anaumwa, lakini niko na wewe ndani, mimi mkeo ama mumeo ndo anajua cha kwanza leo usiku hajalala, alikuwa anahangaika hangaika sana, alikuwa anatoka toka nje sana, alikuwa anaumwa kichwa, alikuwa hali ya joto au nini. Kwa hiyo huyo ndo mtu ambaye unatakiwa muwe makini sana, sio kukurupuka tu. Kama vijana sasa hivi unakuwa unaambiwa mihemko ya kihisia, hiyo haitakiwi.
Mm. Ya, ni kweli. Kwa hiyo ulikuwa unasema?
Kwa hiyo ndo, kwa hiyo hata wewe kijana sasa najua bado hujaingia kwenye ndoa.
Mm. Mm.
Ukiingia kwenye ndoa, fanya yani kuwa na uchaguzi mzuri katika mahali ambapo hutakiwi kufeli ni hapo.
Ndio.
Sawa, itabidi tujitahidi, lakini inaweza ikatokea ndivyo sivyo siku hiyo.
Na kukimbia.
Unaweza ukawa umepatia ndio, umeingia kule ukashangaa kakukimbia.
Ya, mabadiliko yanatokea, lakini asilimia kubwa sana unatakiwa uangalie kuanzia mwanzo.
Shida ni nini?
Yeah.
Ukiona hapa ni bora ukagairi mapema tu ya.
Ya, lakini kuna kile unampenda mtu, let's say unampenda mtu ndio. Kuna tabia ambayo anayo mimi siipendi. Una uwezekano mkubwa sana wa kumbadilisha. Kumbadilisha yani, kuna memes niliona nakwambia usinibadilishie mtu, nibadilishe mimi. Kwa nini? Kuna tabia ambazo unaziona Juma, let's say Toby, unamuona mwanamke wako ana tabia fulani, huipendi. Mwanamke Aziza ana tabia fulani ambayo unaipenda. Usihame kutoka kwa huyo kwa sababu unampenda.
Ndio.
Ile tabia ambayo ipo kwa Aziza, mfanye mwanamke wako awe nayo ili umpende muweze kuishi pamoja. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa sana ya mwanamke au mwanaume kumbadilisha mtu wake mkiwa mnapendana.
Yeah.
Ila mkiwa ni michezo tu ya sasa hivi, hapo hamna kitu kita happen.
Michezo gani sasa hivi?
Sasa hivi kuna yani, sasa hivi nakuja kwako kwa plani. Mimi naenda kwa Toby nipate ile t-shirt.
Basi.
Nikishapata ile t-shirt mimi na yeye basi.
Imeisha hiyo.
Imeisha. Mimi naenda kwa Toby nipate iPhone. Nikipata iPhone mimi na yeye basi.
Pate gari.
Mimi naenda kwa Toby nipate nyumba.
Kwa ajili ya maslahi, tuseme kwa ajili ya maslahi tu.
Nikipata ile nyumba ya. Kwa hiyo sasa ndo hivyo. Kuna mahusiano sasa hivi yamekuwa na nyanja kubwa sana na upana mkubwa sana. Hampendani mimi na wewe tufanye maisha tu na familia, uitwe baba niitwe mama. Nakuja kwa Toby nikipata nyumba mimi na yeye wala. Nakuja kwa Toby nipate tu gari. Kwa hiyo maslahi.
Maslahi.
Kwa hiyo sasa angalia unaingia kwenye ndoa na nani. Pengine mimi wewe unanipenda ndio, lakini mimi kichwani na vitu vyangu na plani zangu tayari.
Lakini kwenye tatizo hilo nilitaka niweze kufahamu kwamba kati ya wanaume na wanawake ni wapi ambao wanaweza kuingia kwenye mahusiano kimichezo?
Okay. Ndio. Okay. Mwanaume.
Kwa nini sio mwanamke? Kwa sababu wanawake wa siku hizi ni pesa anapenda.
Umemaanisha nani anaingia kimichezo?
Umesema
Yaani plani ya huyo mtu ni ipi? Okay, hiyo plani sana sana
yani kwa maslahi tuseme tulikuwa tunazungumzia maslahi, kwenye haya maslahi kwa mwanamke.
maslahi. Hiyo iko kwa mwanamke ya.
Kwa hiyo wanaokosea sana sana ni wanawake.
Yes.
Ndio wanatukosea sisi wanaume.
No, unayekosea ni wewe mwanamume.
Kwa nini?
Unaingiaje? Yani unaingia kwenye mahusiano na nani? Na mnahusiana kuhusu nini?
Sasa mwanzo si ndio hivyo umesema mwenyewe wanawake.
Sikiliza, let's say ngoja, ni wanawake, lakini wewe ndo unayekosea. Kwa nini? 100% anayetongoza ni mwanaume.
Ndio.
Mwanamke ni
Sasa hiyo sijui.
asilimia ambayo mimi natongoza ni 2 au 3. Sio kama asilimia. Kwa kawaida tunajua mtu anayetongoza ni mwanaume.
Ndio.
Na mwanamke ndio nitakuwa na feelings na wewe nitakuwa nakupenda, lakini ni ngumu kukutamkia Tobias nakupenda naomba tuwe pamoja. Lakini wewe tunaweza tu tukakutana kwenye ice. Hujui nimetokea wapi, pengine nimetoka hata kwa mume wangu, kwa mwanaume wangu, hujui. Oh, nakupenda, oh sijui nini, swaga nyingi. Kwa hiyo wewe ndio unafeli.
Kwa hiyo chanzo cha
Kwa nini? Unatakiwa uanze kwanza urafiki na mtu.
Kwa miezi mingapi?
Haina idadi bro. Unaweza tukakaa marafiki hata miaka.
Miaka mingapi? 10?
No, haina idadi. Ndio maana nimekuambia haina idadi. Naweza mimi na wewe tukaanzisha kama hapa sasa hivi mimi na wewe ni washikaji.
Wote.
Baada ya miaka 7 8 wakashangaa Gift Online TV ndoa yetu mimi na Toby. Tulianza?
Haliwezekani hilo.
No. Mapenzi hisia bro.
Huwezi ukajua eh?
Mapenzi hisia.
Ni kweli lakini. Hapo lakini tuombe tu kwamba tujaribu kuingia katika ndoa ambazo ni sahihi.
Ya, cha kwanza mshirikishe kwanza Mungu ili vitu kama hivi visiweze kutokea kwenye maisha.
Tuweze kuingia mshirikishe Mungu, ingia kwenye ndoa ambayo ni sahihi, ufurahie ndoa.
Ya. Ndio.
Kwa sababu unaweza ukaingia kwenye ndoa ndio hivyo mtu atokei ndugu yangu.
Kabisa.
Inakuwa watu wamepoteza gharama zao alafu imekuja kuwa utofauti.
Changamoto.
Kuna wale wengine watokei kanisani.
Hiyo ni mbaya.
Sasa umeona hilo ni jambo ambalo la utofauti, uliingia katika ndoa ambayo ilikuwa sio sahihi.
Sio.
Japo unaweza kukuta mlikaa huko hata miaka 4 ndo mkaja mkafunga, lakini ikaja kutokea tofauti siku ya harusi. Kwa hiyo kidogo tujitahidi kuingia katika ndoa ambazo ni sahihi.
Okay.
Angalia huyu, ukiona huyu wa kupiga chini, piga chini.
Piga chini. Kuishi.
Usimng'ang'anie.
Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo. Kipindi ya ni Chai na Maisha. Endelea kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Nikutakia weekend njema. Enjoy your weekend.